Kutoka visiwani Zanzibar, hizi ni ripoti za Wasafi Media na mimi ni Rashid Ali. Hapa ni katika kanisa la Anglikana Diocese ya Mkunazini visiwani Zanzibar. Kanisa hili licha ya kufanya shughuli za ibada pia ni sehemu ya vivutio mbalimbali vya utalii. Watalii wengi huwasili katika eneo hili kwa ajili ya kupata historia mbalimbali. Kufuatia hali hiyo, ujumbe wa mamlaka ya mapato Zanzibar ZRA ukiongozwa na kamishna mkuu wa mamlaka hiyo Yusuf Juma Mwenda umefika hapa kwa ajili ya kujadili juu ya namna ya utumiaji wa mfumo wa kielektroniki wa utoaji wa risiti kwa lengo la kukusanya kodi stahiki ya serikali. Na hapa kamishna mkuu wa mamlaka hiyo Yusuf Juma Mwenda anaeleza maadhimio ya kikao hicho.
Tumetaka kujua wanafanya shughuli gani, tumetaka kujua tunawezaje kuwasaidia, lakini tumekuwa tukipata malalamiko ya wengi wanaokuja kutalii hawapewi risiti za kielektroniki. Sasa kulikuwa kuna sababu za msingi za wao kutokutoa, lakini mwisho wa siku tumekubaliana mambo matatu. La kwanza, waanze kutoa risiti za kielektroniki na sisi tutawasaidia, tutafacilitate ili waanze kutoa, na kesho watakutana na kaimu kamishna wa kodi za ndani na timu yake ili waone tunawasaidiaje. Lakini la pili ni kutaka kujua shughuli yenyewe, na sisi watu wangu walikuwa hawajui kuna shughuli hapa za kiibada na kuna shughuli ambazo zinafanana fanana na biashara. Sasa ili watakaa pamoja waone, ili kile kinachostahili kulipwa kodi kilipwe, na kile ambacho hakistahili kiachwe. Lakini kuna makundi ambayo yanafanya shughuli za biashara, yanauza souvenir humu ndani, na yale hayajasamehewa, na kesho watakutana wazungumze ili waone wanafanyeje. Lakini la mwisho ni mashirikiano sasa, kwamba tu tunakutana mara kwa mara kuendeleza mahusiano mazuri kanisa ambalo inayo na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Sisi kama taasisi ya dini pia tunapaswa kuwa na ushirika na uhusiano mzuri na serikali. Kwa hiyo kufika kwake imetusaidia yeye kutufahamu, lakini na sisi kumfahamu. Lakini la pili, imetusaidia wao kutoa maelekezo na mashauri kuhusiana na kodi katika eneo letu. Tumezungumza mambo kama kamishna alivyoeleza. Yako mambo ambayo yako straightforward, lakini yako mambo ambayo yanahitaji mashauriano ambayo tutaendelea kushauriana na kushirikiana kwa kusudi la kufanikisha maendeleo ya jamii, lakini pia na maendeleo ya taasisi yetu.